Lipitalo majina yote. Mimi ni Mwalimu Daniel wa Dar es Salaam, Tanzania, nikiwa pamoja na wenzangu Mchungaji Simba Ulanga pia na Mwalimu Zebedayo Mwangunda, tunaokuja kuwakilisha mtazamo na mafundisho la Biblia kuhusiana na fundisho la utatu. Jana tulipokuwa mahali hapa, kuna msingi tuliokuwa tumeweka, na msingi tuliokuwa tumeweka tulisema hivi, Biblia inavyofundisha inafundisha kwamba Mungu ni mmoja, lakini Mungu huyo mmoja amejifunua. Kuna nafsi ya Baba, kuna nafsi ya Mwana na kuna nafsi ya Roho Mtakatifu. Hatusemi miungu watatu, tunasema ni Mungu mmoja. Na tukathibitisha hivyo tulipokuwa tunasoma maandiko Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17.
Mathayo 3,
16 na 17.
Maandiko matakatifu yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Yanasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubalia. Naye Yesu alipokwisha kubatiza, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndiyo.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Asante sana. Tuliweka msingi huo jana, tukasema miongoni mwa mahali ambapo panaonyesha ndani ya maandiko kwamba Mungu ni wa utatu ni kwenye tukio la Yesu kubatizwa. Na kama ukisema kwamba hapo sio utatu, hicho ni nini? Na tukaonesha hivi, Yesu wakati wa akiwa mwana, maana pale linapotamkwa jina au linapotamkwa jina Yesu, kana kwamba sasa Baba ni kitu kingine na Yesu ni kitu kingine. La hasha. Na katika kudhihirisha hicho kile kilichotokea, ndio maana tumesoma hapo ambapo sasa Baba anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Tukasema miongoni mwa maeneo yanayodhihirisha kwa uwazi kwamba utatu tunauita utatu mtakatifu, tukio mojawapo ni hilo. Lakini tukaenda kwenye tukio jingine baada ya kumsikiliza Mwalimu Ndacha akisema kwamba alikuwa anasoma ile Wakorinto wa kwanza 8:6 kwamba lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Akawa anaishia hapo na aling'ang'ania hapo, na huenda hata leo atang'ang'ania hapo. Lakini anachoshindwa kujua kitu kimoja, tulisema ukishasema Mungu ni mmoja ndiye Baba, kwa nini Baba iongezwe? Kwa nini sibaki tu Mungu ni mmoja, ile Baba isiwepo? Tulisema inapoongezeka Baba kwenye maandiko, maana yake kuna Mungu Mwana, kama tulivyothibitisha katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Na tuliposoma vile katika tafsiri ya Kiswahili imesema kabisa hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu Mwana pekee atokaye katika kifua cha Baba, huyu amemfunua. Kwa nini? Kwa sababu kwenye andiko analotoaga Mwalimu Ndacha kuna Mungu Baba, lakini kwenye Yohana 1:18 kunasema kuna Mungu Mwana. Sasa huwa akifika hapo Ndacha anamnyima uungu wake Mwana, anasema huyu mwana sio Mungu, na akisema ni Mungu anasema huyu ni Mungu kwa asili lakini sio kwa nafsi. Sasa kitu ambacho hata watu wanaomsikiliza huwa wanashindwa kujua. Sasa ukisema huyu Yesu ni Mungu lakini ni Mungu sio kwa nafsi bali kwa asili, wakati kwenye Wakorinto wa kwanza ile 8:6 kwamba Mungu ni mmoja aliye Baba, Paulo ndio aliyesema hayo. Lakini tukileta maandiko mengine yanayothibitisha kwamba huyu Mungu Mwana ambaye Ndacha anamshusha hadhi, mbona Paulo kampandisha? Msomaji, Tito sura ya 2 mstari wa 13.
Nipo Tito 2.
2:13, kwamba huyu ambaye Mwalimu Ndacha anasema kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, lakini hayo ni Mtume Paulo anaandika.
Haya, tusomee Tito 2:13.
Inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Ehe. Sasa hebu tuende hapo. Paulo huyo huyo ametuambia Yesu ni Mungu mkuu. Sasa kama Yesu ni Mungu mkuu, lakini akija Ndacha yeye anasimamia kwenye Wakorinto wa kwanza ile 8:6 kwamba lakini kwetu sisi Mungu ni Baba. Tumekuwa tunamfundisha hivi, ni sawa. Ndio maana haikusema tu Mungu peke yake, ikasema Mungu ni Baba. Kwa sababu gani? Kuna nafsi tatu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ambazo Yesu amezidhihirisha wakati wa ubatizo. Ndio maana akasema kwetu Mungu ni Baba. Kwa hiyo yupo Mungu Mwana, alafu yupo Mungu Roho Mtakatifu. Sasa Mwalimu Ndacha yeye amefika tu anang'ang'ania huku anasema Yesu ni Mungu, alafu wakati huo huo anasema hapana, Mungu ni mmoja, ni Baba. Ndacha hapo anawachanganya watu. Lakini Paulo huyo huyo ndio amesema Yesu ni Mungu mkuu. Kwa hiyo kumbe hata kile ulichosema Baba kwa Yesu, huyo uliyemsema Baba tena anakuwa mkuu. Yaani unaposema mkuu kwa lugha ya Kiswahili, maana yake hakuna tena kilichopo kingine. Hiyo tuliongea jana. Lakini pia tukafika mahali tukaanza kujiuliza. Ndacha anakubali, anasema anakubali kuna Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, anasema lakini hiyo sio utatu. Sasa tukauliza, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu unasemaje sio utatu? Na tukasema tatizo la Mwalimu Ndacha ni moja tu, anataka aone ndani ya Biblia andiko lililosema Mungu ni utatu. Na jana nikatoa mfano, nikasema ndani ya Biblia kuna huduma tano. Kuna huduma tano, tunatamka hivyo. Lakini swali, je, ndani ya Biblia kuna mstari uliosema hizi ni huduma tano? Jibu ni kwamba hamna. Lakini ukizihesabu kuna huduma ya uchungaji, kuna huduma ya ualimu, kuna huduma ya uinjilisti, kuna huduma ya mitume na kuna huduma ya manabii. Tano. Sasa sisi tunaposema kwenye terminolojia zetu tunasema kuna huduma tano ndani ya kanisa. Lakini hilo aya ya kwamba huduma tano ndani ya Biblia hamna. Lakini mbona inakubalika? Kwa nini kwenye utatu tu Ndacha hataki? Kwa hiyo kwa upande wa Ndacha anaposema kwamba Mungu ni mmoja aliye Baba, alafu anasema na Yesu Kristo naye ni Mungu ila sio wa asili, bali sio wa nafsi bali wa asili. Ndacha amekuja kuleta elimu mpya tena isiyo ya kibibilia. Maana yake amekuja kutangaza habari za Mungu wawili kwa mtindo wa Ndacha, kwa sababu anasema Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, wakati maandiko tuliposoma kwenye ubatizo panaonyesha Baba kaongea sauti akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mwana ndio yuko pale anabatizwa, alafu Roho Mtakatifu naye kaja. Hawakuja na sauti. Mwana amebatizwa, Roho Mtakatifu akaja juu ya mwana anayebatizwa, ndipo sauti ya Baba ikaja kuja kuthibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sasa Ndacha anachokifanya, anamchukua huyu Roho Mtakatifu alafu anaenda kumtafsiri kwamba ni Roho wa Mungu, alafu anakwenda anampachika kwa Mungu. Sasa tayari zimebaki nafsi mbili. Na wakati Yesu, msomaji, Yohana sura 5, Yohana sura 5 mstari wa 25 na 26.
Nipo
Wakati anafungua, wakati Yesu anabatizwa zimeonekana pale nafsi wakati anabatizwa. Na ndio maana hata yeye wakati anawatuma watu ambayo inaitwa utume mkuu, anasema nendeni mkawabatize watu kwa jina la Baba na Mwana, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu kataja zote hizo. Hakusema kwa Roho wa Mungu. Alisema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndacha anamchukua Roho Mtakatifu anasema ni Roho wa Mungu, wakati Roho Mtakatifu naye yuko independent kabisa. Soma hiyo.
5:25.
Ehe.
Amina amina waambieni, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo vivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Ndio. Kama vile Baba alivyokuwa na uzima nafsini mwake, Vivyo hivyo amempa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, ili watu wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Ndacha anawagawa, anamweka Baba pembeni kule na anamweka kwamba yeye peke yake ndiye Mungu, alafu huyu mwana anamuita Mungu, lakini anasema hapana, huyu ni wa asili, sio wa nafsi. Wakati mwana anasema kama vile Baba alivyokuwa na uzima nafsini mwake na mwana ana uzima nafsini mwake. Mpaka hapa tu tumeshapata nafsi mbili, ambalo Ndacha hata hilo huwa halitaki, lakini nafsi mbili tayari zipo. Ndipo inakuja ya Roho Mtakatifu, ambayo Roho Mtakatifu ni udhihirisho ule usioonekana, lakini yupo ambaye naye ni nafsi ya tatu. Ndio maana Yesu alipokuwa anasema mimi naondoka, yani kama mwana, nami nitaenda kumuomba Baba, atawatumia msaidizi ambaye ni Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi, amejitegemea katika uungu. Mwana ni nafsi, amejitegemea katika uungu, na Baba ni nafsi, anajitegemea katika uungu. Hizo ni nafsi tatu na ndizo tunazofundisha hata leo. Ndacha anasema hapana, kuna Mungu wawili. Kuna Mungu Baba, alafu kuna Mwana, Mungu Mwana. Kwa hiyo Ndacha ameleta tena fundisho, yaani hata lile la kwamba Mungu ni mmoja nalo sasa tena analiviolate, anabakiza sasa, anasema kuna Mungu Mwana tena. Sasa kama tayari kuna Mungu Mwana, wewe mbona umesema Mungu ni mmoja? Kumbe maandiko yanasema tena Mungu Mwana. Na tatizo lilitokea pale alipokuwa anasoma Biblia ya tafsiri ya King James, lakini na sisi tulipokuja kusoma tafsiri ya New International Version ikatuambia huyu ni Mungu Mwana, lakini ambaye na yeye ni Mungu, and himself is God. Tulisoma hapo na tutasoma tena wakati wa maswali itakapotakiwa hivyo. Kwa hiyo niseme hivi, kwa hizi dakika za kuweka msingi sawa sawa, fundisho la utatu, tatizo la Ndacha anachotaka aone ndani ya Biblia Mungu ni utatu. Kwa namna hiyo kwa kweli nitangaze kabisa hulipati. Lakini pia na wewe Mwalimu Ndacha, ndani ya Biblia andiko la kwamba Mungu si utatu hulipati, bali linadhihirisha katika udhihirisho wa kimungu, na ndio tunasema Mungu amejifunua katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hususani kwenye ubatizo. Kweli kule mwanzo Mungu alikuwa hajajidhihirisha, lakini alipokuja Mwana, ile nafsi ya pili ilipokuja, ndio anasema huyo amemfunua na Mungu. Ndio maana kila wakati inadhihirika, unakuta Baba anasema huyo ni mwanangu, na Mwana anasema huyo ni Baba, na Roho Mtakatifu yupo hapo hapo katikati yao. Ndio maana tukasema madai ya kwamba fundisho hilo eti lilianzishwa na Wakatoliki, wakati hapa tunasoma habari za mitume hata kabla ya kanisa Katoliki halijaanzishwa, lilianzishwa mwaka 313. Hapa tunaongea mambo ya karne ya kwanza. Nimalize kwa kusema hivi. Unaweza ukaukataa habari za utatu, lakini mbona kila siku ndio unautumikia? Kama Ndacha unasema katika hilo dhehebu lenu jipya mliloanzisha mnabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hilo jina si ndio Yesu ambaye Tito 2:13 limemwita kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu? Sasa unachobisha hapo ni kitu gani? Nini usichoelewa? Lakini mimi nirudie niseme, msingi tulishauweka. Kwa hiyo Ndacha kung'ang'ania Mungu ni mmoja aliye Baba. Nikasema lisingekuwepo neno la aliye Baba, mbona wote tungekuwa na ufahamu sawa na wewe? Lakini kitendo cha kwamba aliye Baba, maana yake yupo Mungu Mwana, ambaye ikifika Mungu Mwana wewe unasema huyu naye ni Mungu, unazalisha Mungu wawili. Wakati sisi tuko straight forward, Mungu ni mmoja, lakini aliyejifunua katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hiyo inathibitishwa katika maandiko. Katika maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Bwana alitulia juu ya uso wa maji. Anaitwa Roho wa Bwana kabla huku hajaitwa Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya. Sasa kwenye Agano Jipya anaitwa Roho Mtakatifu kukamilisha uungu. Ndio maana Roho Mtakatifu anakuja baadaye, baada ya Yesu Na ameweza kufunuliwa. Hicho ndicho tunachoamini. Asante.
Asante Mwalimu Mwankemwa. Naona katika hoja zako umemwadresi sana Ndacha. Kwa hiyo Ndacha anatakiwa kusimama kujibu hizo hoja. Karibu. Dakika 15.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnafuatilia mada ya leo ambayo baadaye tutakuwa na maswali na majibu. Mwalimu aliyenitangulia kwanza nimejaribu kumusikiliza ili nijaribu nione kama naweza kumuelewa. Kwanza nikapata katika mazungumzo yake kumejaa maneno ambayo yana mawangano, contradiction. Amemalizia kusema Yesu ndiye Baba, Mwana na Roho. Amemalizia kusema hivyo. Lakini kule alipoanzia alisema Yesu alipobatizwa kuna Roho wa Mungu alikuja juu yake. Alafu kuna sauti ilitoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu. Kwa hivyo kuna yule aliyetoa sauti, kuna yule alikuwa anabatizwa na kuna Roho aliyekuja juu ya Yesu. Tena unamalizia kusema huyo Baba, Mwana na Roho ni Yesu. Wewe uone unajichanganya. Alafu kitu ambaye nimeona hujui na haujajua kwanza ni utatu ni nini. Hiyo ndio inakusumbua. Utatu sio kukubali kuna Baba na kuna Mwana na kuna Roho. Kama tungesema tunawaita, tungesema watatu, hatungesema utatu. Utatu ni kusema kuna Mungu watatu wanaotengeneza Mungu moja. Hiyo ndio inaitwa utatu. Sasa mimi sikatai kuna Baba, hapana. Wala sikatai kuna Mwana, hapana. Wala sikatai kuna Roho wa Mungu, hapana. Kile ambacho ninahoji ni hiki: huyu Baba, huyu Mwana na Roho wake. Sasa tukiulizwa Mungu ni nani, tutasemaje? Wewe ukaja na theolojia yako ya kichwani ukaweka katika Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6, kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba. Ukasema ingesema kwetu sisi Mungu ni mmoja, inyamaze hapo. Sasa ingesema hivyo na lazima ieleze huyo Mungu mmoja ni nani. Sasa hilo andiko halikunyamaza, limesema kwetu sisi Mungu ni mmoja. Ukiuliza huyo Mungu mmoja ni nani, inajibu yenyewe Baba. Alafu inaendelea yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Si unaona eh? Kwa hivyo kuna Mungu mmoja aliye Baba na pia kuna Yesu. Sasa wewe unakuja unaniambia ninafundisha kuna Mungu wawili. Hapana, mimi sifundishi hivyo. Mimi nafundisha kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba wa Yesu, lakini kwa sababu Yesu ni mwanawe anakuwa Mungu katika asili, lakini nafsi ya Mungu katika Biblia anakuwa baba yake. Ndio naona Biblia inasema hivi, Yesu ni Mungu na ana Mungu wake. Waibrania 1:8 na mstari wa 9. Si ati ya kwamba Yesu ana Mungu mwenzake. Yesu ana Mungu wake. Sasa hiyo maandiko unapeleka wapi brother? Soma andiko.
Waibrania 1 mstari wa 8 nasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Mungu hasemi kwa habari za Mungu mwenzake, anaongelea mwanawe. Anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele.
Unaona Mungu ameongelea mwana akamuitaje?
Mungu.
Haya, soma mstari wa 9.
Inasema, umependa haki,
Yesu wewe unapenda haki?
umechukia maasi.
Wewe Yesu unachukia maasi.
Kwa hiyo Mungu,
Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu.
Mungu wako amekutia mafuta.
Kumbe Yesu ana Mungu wake. Sasa kama angekuwa na Mungu mwenzake, ndio ungeniambia kuna nafsi nyingine ya Yesu ambaye ni Mungu, kama vile kuna nafsi nyingine hapa ambaye ni ya Baba ambaye ni Mungu. Angekuwa Mungu mwenzake, lakini amekuwa ana Mungu wake. Kwa nini? 5:43 Yohana Injili. Kwa nini? Soma tusikie. Na 3 Yohana Injili, soma tusikie.
5:43 inasema 43, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu,
Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la nani?
la baba yangu.
Kwa hivyo jina la baba yake liko kwa mwana. Kwa hivyo Yesu anapoitwa Mungu ni kwa sababu baba yake ni Mungu. Yesu anasema nimekuja kwa jina la baba yangu. Alafu natoa Yohana 5:26.
Mimi hata nashangaa. Unasema ati Yesu ni Mungu anayejitegemea. Roho ni Mungu anayejitegemea. Alafu natoa andiko nasema kama vile Baba alivyo na uzima amempa mwana. Kwa nini ampe na anajitegemea? Amempa mwana kuwa na uzima. Kwa hivyo Yesu uzima alio nao amepewa. Sasa kama amepewa, si ni Yohana 5:26? Hebu isome.
Naam.
Hebu isome.
Inasema 26. Inasema maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Kwa hivyo uzima alio nao Yesu amepewa na nani?
Na Baba.
Kama anajitegemea kwa nini apewe? Yesu anasema nimepewa mamlaka. Kwa nini apewe na anajitegemea? Tunatakikana kwanza kuacha maandiko yajieleze. Hakuna andiko kwa Biblia linalosema Mungu anauganika watatu ndio awe Mungu. Sasa wewe unatoa andiko ati kuna yule anasema huyu ni mwanangu. Alafu Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanawe. Sasa huyu Mungu aliyependa ulimwengu akatoa mwanawe ni utatu. Si unaona unatuchanganya? Alafu nasema ati hey, Dasha anachanganya watu, anasema kuna miungu wawili. Sasa umetoa Tito 2:13. Hiyo Tito 2:13 usome kwa hiyo NIV unataka ama King James unaitaka, inasema ya kwamba ni wawili, kuna Mungu mkuu na kuna mwokozi wetu Yesu. Kwa nini? Nisaidie Timotheo wa kwanza 1:1 ndio nikusaidie. Ukitaka kuelewa Biblia, kama uelewi kwa andiko moja, tafuta andiko lingine likusaidie. Kama andiko moja likuelewi, soma tusikie.
Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Sikiliza sasa hapa kabisa. Hiyo Tito 2:13 mwandishi ni Paulo, na hii Timotheo 1 ambayo nakusomea ni Paulo. Sasa soma.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu
Kwa amri ya Mungu
Mwokozi wetu na Kristo Yesu.
Hao ni wangapi?
Ni wawili.
Kuna Mungu na kuna nani?
Mwokozi Yesu Kristo.
Kwa sababu wokovu chanzo chake ni Baba. Amemtuma mwana aje atuokoe. Ndio anaitwa Mungu mwokozi wetu na Yesu. Si unaona eh? Sasa Yesu anasema katika 14:28, Baba ni mkuu kuliko mimi. Sasa wewe unakuja unawatoshanisha. Na Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Ukiuliza Yesu, Baba ni mkuu kuliko wewe, anasema ndio. Ukiuliza huyu, anasema ah, wanatoshana. Sasa kufuata wewe tuache Yesu. Ni mtihani. Fundisho la utatu ni fundisho la kukaliwa na watu wakalitengeneza. Halipatikani kwa Biblia. Biblia yote inasema Mungu ni mmoja aliye Baba, na ndio Biblia inasema hajawahi onekana, hakuna mwanadamu amemuona. Sasa kama ni Yesu, si Yesu anaonekana?
Naam.
Sasa kwa nini andiko liseme Mungu hakuna mtu amewahi muona? Hebu nisaidie 5:8. Nilikuwa nimekusomea jana kitabu cha Mathayo. Kama Yesu angejua ni yeye, angewaambia watu mtamuona Mungu. Kwa nini mtamuona Mungu wakati ni yeye? Si angekuwa amemuona tayari? Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. Yesu peke yake ndiye amemuona Mungu. Sasa huyu Mungu ambaye hatujamuona, Yesu ndiye amemuona. Ni nani huyo? Sasa mbona wewe unaweka vitu viraka viraka? Soma andiko tusikie.
Inasema 5:8.
Hey.
Heri wenye moyo safi,
Heri wenye moyo safi,
maana hao watamuona Mungu.
Kumbe Yesu anawaelezea watu wakati wake wakiwa na moyo safi watamuona nani?
Mungu.
Baadaye tutamuona. Yesu ana Mungu wake, na nilikutolea jana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu wa Biblia. Lakini kwa sababu Yesu ni mwanawe, ndio naona ukasema ati mtu ana, wewe una bibi yako na wewe na bibi yako ni mmoja. Sasa wewe ni bibi yako, si bibi yako wako kwako, na wewe uko hapa. Wewe unaweza kuwa mwanamke, lakini mna umoja katika makusudi. Tunaona Yesu ana umoja na baba yake. Kwa nini? Wanashiriki roho moja, hawabishani. Yesu hawezi sema kitu baba apinge, baba hawezi kusema kitu Yesu apinge. Wana uelewano, kwa hivyo wana umoja katika nia. Sisi zote Yesu anawaambia wanafunzi ni 12, anawaambia muwe na umoja kama tulivyo nao na Baba. Sasa wanafunzi waliyeyuka wakakuwa mwanafunzi moja, si walibaki tu 12, lakini wakawa na umoja. Kwa hivyo Mungu na Yesu hawajawahi kuyeyuka wakawa Mungu moja. Nisaidie 15:23 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Yaani unajua wewe Mwasonya, anaitwa nani huyu?
Mwamkema.
Mwankemwa. Wewe ni mwalimu mzuri, lakini viraka viraka viraka. Ya nini? Subiri tu injili imenyooka. Viraka ya nini wewe? Soma tusikie.
Ni wa kwanza 15
15:23 Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi: lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo.
Ndio. Maliza.
Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake.
Ndio. Unaona? Ndipo atakapompa nani?
Mungu Baba ufalme wake.
Maliza.
Atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Ndio. Maliza.
Maana sharti amiliki yeye, hata haweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Tupe habari.
Adui wa mwisho atakayebadilishwa ni mauti.
Mwenye twende.
Kwa kuwa alivitisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Kwa kuwa maliza.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiisha vitu vyote hayumo.
Maliza.
Basi vitu vyote vikiisha kutishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe
Maliza. Ndipo mwana mwenyewe
naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote.
aliyemtiisha vitu vyote. Kwa hivyo vitu vimetiishwa chini ya mwana, lakini mwisho atarudita kwa yule aliyemtiisha. Hao sio watu wawili, kuna mtu mmoja hapo. Si kuna Yesu na kuna yule aliyemtiisha vitu vyote.
Naam. Naam.
Ndipo mwana mwenyewe. Sasa hapo kuna mwana na kuna Mungu ambaye ni baba yake.
Alafu inamalizia ikisema, ili kwamba Mungu hawe yote katika wote.
Msomaji, ndio awe yote katika wote. Ndio naona Mungu atakuwa yote katika wote, including Jesus. Mpaka Yesu tutakapokuwa mbinguni, Yesu atakuwa our brother, kaka yetu. Ndio naona Yesu anasema siwezi kuogopa, siwezi kuona haya kuwaita ndugu zangu. Kwa nini? Ni mwana na sisi ni wana wa Mungu. Kwa hivyo tutakapofika mbinguni tutamuona Mungu na tutaona brother yetu ambaye ni Yesu aliye sawa na Mungu. Hebu nisaidie 5:18 kitabu cha Yohana. Ndio naona Yesu hajawahi kusema mimi ni Mungu mwana. Hakuna. Hakuna andiko Yesu amewahi tamka mimi ni Mungu mwana. Ukipata hilo andiko twende ukanibatize kwenye unabatizia watu. Hilo andiko hakuna. Yesu wakati wote anasemaje? Soma tusikie.
5:18 nasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu
Ndio. Kwa nini? Maliza. Alafu kumbe Yesu alikuwa anaita Mungu aje na akajifanya sawa na nani?
baba yake na Mungu.
Maana mtoto wako sawa na baba.
Naam.
Yesu hajawahi kusema mimi ni Mungu mwana. Wakati wote anamuita Mungu baba yangu. Wayahudi wakaelewa mwana wa Mungu ana asili moja na baba, wakaokota mawe wampige, wanasema amejifanya sawa na Mungu. Hakusema mimi ni Mungu namba 2, alisema mimi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio walikosania na Wayahudi. Imani yetu sisi, hebu nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 5. Imani ya Wakristo ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa mumegeuza, hata Wakristo waamini Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Si unaona mnageuza? Hakuna andiko kama hilo kwa Biblia. Ni kuunganisha. Soma hiyo.
Inasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
5:4.
5:4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Na 5. Ndio. Hushida. Maliza. Kwa nini? Imani yetu wa Kristo,
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kuna Mungu, Yesu ni mwanawe. Sasa huyu Mungu ambaye Yesu ni mwanawe ni utatu. Jamani, kitu ambaye kidogo tu, akili kidogo tu. Utatu hata akili ya kawaida iwezi kukubali. Si unaona inakuchanganya hata wewe. Unajaribu kutetea, unajipata umesema kuna baba, alafu kuna mwana, alafu kuna roho. Ukimalizia unasema ni huyo ni Yesu. Baba, mwana na roho ni Yesu. Wewe uone unajichanganya direct. Sasa Biblia inamaliza kusemaje? Waefeso 1:17 nikae. Hakuna Trinity, utatu kwa Biblia. Lakini kwa Biblia kuna Mungu, kuna Yesu na kuna Roho wa Mungu. Kuna Mungu, kuna Yesu na kuna Roho wa Mungu. Si ati ya kwamba sasa wewe unataka kuniambia ati Yesu wakati alipobatizwa ni Mungu Roho alikuja juu yake?